Mimi ni yule wako Jackson, mtoto wa Ramadhani, mjukuu wa Mchakila. Tuko mahali hapa wakilisha jina la Yesu. Basi fungua nami kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Biblia inasema, kisha nikaona katika mkono wake wa kuume yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahiliye kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wapo wa wale wazee 24 akaniambia, usilie, tazama, Simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wake wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako usilie tena. Amen. Yesu ameshinda. Amen. Bwana asifiwe. Jioni ya leo ninatamani nizungumze habari hizi. Ni habari zinazoleta amani kulingana na majira na nyakati tulizo nazo. Ni wakati ambao watu wengi wamekuwa na maswali, maswali yao hayana majibu. Wengi wamekuwa na viulizo ambavyo wameshindwa ni wapi waende kuuliza. Wengine wamejaribu kwenda hata kwa waganga, wengine wakaenda hata kwa baba zao, wengine wakaenda kwa madaktari, madaktari nao wakawakimbia, wakakosa msaada, wakakata tamaa, wakavunjika moyo, wakarudi nyuma, wakaiacha imani. Lakini jioni ya leo nimekuja na solution, nimekuja na jibu la swali lako. Jioni ya leo ni habari njema zinazohubiriwa mahali hapa. Sikia nikwambie, wewe uliyekata tamaa, wewe uliyevunjika moyo, kwa majira na nyakati hizi, yupo Yesu kwa ajili ya maisha yako. Yeye aliyeshinda kifo na mauti yupo kwa ajili yako. Kama unanielewa sema amina. Haleluya, haleluya. Nimezisoma habari kutoka kitabu kimoja kati ya vitabu 66 vya Biblia, na kitabu hiki ndicho kinachofunga ukurasa wa Biblia yenye vitabu 66. Kitabu kilichoandikwa na mmoja kati ya wanafunzi wa Kristo aliyejulikana kwa jina la Yohana mwana wa Zebedayo. Baada ya Yesu kuondoka, amewaachia agizo la kuihubiri Injili duniani. Kanisa likapita katika vipindi 7 vya watawala ambao waliinuka wakalitesa kanisa, wakawatesa mitume, wakawachinja waamini, wakawateketeza, akiwemo mtu mmoja aliyeitwa mtawala Nero.
Mtawala wa Kirumi huyo aliwatesa sana wana wa Mungu, aliwachinja sana. Aliwahi kuunguza mji wa Rumi. Alipounguza ule mji ukaungua 60%. Kisha akawaambia watu, hawa waliochoma mji ni walokole, maana wanasema Mungu wao anakuja kuteketeza. Yamkini wameamua kuwasha moto ili kuwaaminisha watu ya kwamba kiama imefika. Yote kwa yote ilikuwa ni sababu ya kuipoza Injili, ili Injili isiweze kuendelea, ili watu wakate tamaa. Yule mtawala aliwatenda mabaya kanisa, akakamata walokole wote walikokuwa wamejificha, wakakamatwa, wakafungwa matita matita, halafu akaamuru nchi yote wasiwashe mataa, mienge izimwe. Akasema hawa walokole ndio watakaokuwa mataa. Bwana asifiwe. Leo unaweza ukaona injili inahubiriwa kwa amani, ukasema hawa wahubiri wamekosa kazi, hawa wahubiri hawana cha kufanya. Pole, nakupa pole, nakupa pole. Wengine anasema ni kwa sababu wana njaa. Hey, ninakupa pole, ninakupa pole. Tuko mahali hapa ili kuinusuru roho yako na jehanamu. Hii injili unayoiona hapa mpaka Biblia inakamilika, watu wamekufa isivyo kawaida. Wakakamatwa Wakristo waliomwamini Kristo, wakafungwa makundi makundi, kila kundi wakawa wanafungwa Wakristo 10, wakafungwa matita matita, halafu wengine wakawekwa pembeni ili watazame nini kinachowatokea walokole wenzao ambao wameshindwa kuikana imani. Wakamwagiwa petroli. Kumbuka mji mzima umefungwa mataa yote, wamekataza yasiwashwe. Mfalme ametoa amri kwamba hawa walokole ndio wanatakiwa kuwa mwangaza wa nchi. Wakawekwa, wakafungwa, wakamwagiwa petroli. Wanaambiwa iacheni imani, mwacheni huyo Yesu. Hey, wale watu walikuwa wanampenda Mungu, sio kama wewe leo, sio kama wewe unasema nimeokoka, ila mtu akikugusa kidogo unakasirika mpaka damu zinatoka mapuani, unakasirika mpaka unatetemeka, unakasirika mpaka unashika upanga, halafu unasema nimeokoka. Bado, bado, bado. Waliookoka hawana sura ya namna hiyo, hawana tabia ya namna hiyo. Waliookoka, hey, wao tumaini lao ni kutazama uzuri wa Kristo. Wao wana amani, hata kama wameonewa, huwa hawajitetei, huwa hawatafuti mashahidi kwamba tazama na yule, kwamba tazama na yule, naye ni shahidi wangu. Wao wanasema Baba ameniambia kweli yangu na iwe kweli, usiponiamini basi. Haleluya! Wakakamatwa, wanaambiwa mwache huyo Yesu, mwacheni huyo. Wakasema no, petroli inamiminwa. Wao wanaimba, mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji yale na damu yenyewe hunisafisha, yananitakasa. Tena wakasema ninapokumbuka Hapa chini ninasubiri kwenda kaburini, ninatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Hata wanadamu watanitenga mimi, bado ninatazama. Liko tumaini kwa walio ndani ya Yesu, liko tumaini mama, liko tumaini baba. Wewe unayelia, nataka nikutangazie, usilie tena, usiomboleze tena. Yupo Yesu, yupo Yesu, yupo Yesu. Umekata tamaa, ndugu amekuacha, ndugu amekutenga, mali zako zimeibiwa. Nataka nikwambie, yupo Yesu anayeweza kurejesha haki yako. Yupo Yesu anayeweza kufuta machozi yako. Jioni ya leo, pokea Yesu abadilishe maisha yako. Pokea Yesu atengeneze maisha yako. Amina, amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakamiminiwa mafuta, wakawashwa moto, moto unawaka, watu wanaimba nyimbo za kububujika, hawana ye baba wetulanyishe, hawana sijui nini ninakufa. Wao wanatazama uzuri. Wale walio pembeni nao wanaambiwa, mnaona wenzenu, mnaona, wanasema kama yako mengine makubwa zaidi ya hayo leta, bado tunalo tumaini kwa Bwana, wala hatutalia, wala hatutaliacha jina la Yesu. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, hata wewe ambaye umemwacha Yesu, ni wakati wako wa kurejea kundini tena. Yesu bado ni wa neema, Yesu bado ni wa huruma. Yamkini uliwahi kuimba kwaya, ukaasi, ukaingia kwenye ulevi, ukajiona haufai. Sikiliza nikwambie, wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Haleluya. Baada ya neno kupita, akaingia mtawala mwingine aliyeitwa Domitian. Huyu Domitian atakutana ni wakati ambao tayari mtumishi wa Mungu Yohana amekuwa ni mzee sasa, analifundisha neno, anaihubiri Injili, anawaambia watoto wadogo pendaneni. Wakamkamata Yohana, wakamwambia acha kuhubiri Injili. Akasema, oh, mimi ninampenda huyu Yesu. Wakamwambia sikia, tutakutesa. Akasema haijalishi, haijalishi. Wakamkamata Yohana, wakachemsha pipa la mafuta likatokota. Wakati linatokota, wanamkamata mzee ameshiba siku, maana Kristo alikatia wanafunzi aliyowapenda ni Yohana, maana ilionekana yeye hatauawa na mtu mpaka ashibe siku, maana ndiye aliyekuwa mwanafunzi mdogo kati ya wote. Haleluya! Wakamkamata mwamba amefurika uwepo wa Mungu, mwamba amefurika pendo la Kristo. Wanamkamata, wanampeleka kwenye pipa la mafuta, ananena kwa lugha. Wakamfikisha mpaka pale, wanakamata, wanadumbukiza kwenye pipa la mafuta, wanajua mwisho umefika. Watu wanaomboleza, wanashangaa, mwamba anainuka, mama anainuka, anafuta tu mafuta yale mafuta, wakasahau ya kwamba Roho Mtakatifu yeye ni mafuta ya kweli. Roho Mtakatifu akaingia kwenye yale mafuta akayatibua. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, wewe uliyeko mahali hapa, hata kama viumbe vya rohoni vimetawala leo, vimetawala dunia, vimetawala maeneo ya uchumi, nataka nikwambie katikati ya moto mkali, Biblia inaniambia Yesu wetu ni moto wao, Yesu wetu ni moto wao, Yesu wetu ni moto wao. Usilie tena, usilie tena, usilie tena. Katikati ya mapito yako yupo Yesu, yupo mwamba, yupo mwanaume. Haleluya, haleluya, haleluya.
Piliwa mahali hapa. Haleluya, haleluya, haleluya! Yes, yes, Yesu ndiye jibu la mambo yote, ndiye jawabu la mambo yote. Yohana wakamwinda, hawakumpata, wakampeleka kisiwa cha Patmo, kisiwa kilichokuwa na mateso, kisiwa chenye baridi kali, kilichosifika kwa kuwa na wanyama wakali, kilichosifika kwa kuwa na simba wakali. Wakajua ya kwamba kule walikompeleka kule lazima afie huko, wakajua ya kwamba ataishia kule. Sikiliza nikwambie, wako watu walioshindana na wewe, viko viumbe vya rohoni vimeshindana na wewe, vimeandika hati ya mashitaka, wakakusukumia mbali, wakajua utaangamia. Sikiliza nikwambie, Yohana walijua ya kwamba mwisho wake umefika, maana kule Patmo hapakuwa na chakula, hapakuwa na njaa. Wengine watasema huu mwaka ni wako, lakini nataka nikwambie, katika taabu yako, katika msiba wako, yupo Yesu mahali hapa. Mvike Yesu fadhaa zako, mtwike yeye fadhaa zako. Yeye alikufa ili wewe uwe salama, uwe salama, ndoa yako iwe salama. Ninaomba, ni maombi yangu jioni ya leo, Yesu atokee kwenye maisha yako, Yesu atokee kwenye ndoa yako, Yesu atokee watoto wako, Yesu atokee elimu yako, Yesu atokee afya yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu wanajifanya miungu watu, kuna watu wanajiona wao ni miungu watu, wanaona ya kwamba pasipo wao sisi hatutaweza lolote. Wakaona ya kwamba hatutaweza lolote, wakasahau ya kwamba tunaye Yesu muweza mambo yote, tunaye Yesu muweza mambo yote. Ndiye ninayetangaza habari zake, mimi ninayenena mahali hapa. Nimemwona Yesu akinitokea, nimemwona Yesu katika misiba kadhaa ambayo ilitokea. Ndugu zangu hawakuweza kusaidia, wengine wakasema tutakuona, ila huyo mwamba, ila huyo mwamba, ila huyo mwamba ametusaidia. Na ndio maana ninasema hata na kwako inawezekana, inawezekana, inawezekana. Maisha yako, hatima yako iko mikononi mwa Mungu, iko mikononi mwa Yesu. Wala usiogope, wala usiogope, wala usiogope. Ninasema tena, wala usiogope. Haleluya. Umelia inatosha, umeomboleza yatosha, umeomboleza hayupo wa kukusaidia imetosha. Jioni ya leo yupo Yesu kwa ajili yako. Yohana akiwa kule katikati ya baridi kali, akiwa amejikunja, hana chakula, hana msaada, wakaenda wakamkuta amekaa. Yesu amemtokea, yuko anaandika. Wakaukata mkono wa Yohana, wakajua wamemaliza kazi. Mpaka leo kiganja chake kiko kwenye makumbusho kati ya makanisa saba ya Asia kule Uturuki. Wakajua wamemaliza kazi. Bwana akatokea anamwambia, andika, wewe andika. Mkono ukaota upya. Sikiliza nikwambie, walipokuzuru wakajua wamemaliza mambo yote. Sikiliza nikwambie, asubuhi ya leo nilikuwa ninazungumzia ya kwamba walio ndani ya Yesu wamelibeba sanduku la agano ndani yao, hata ile fimbo ya Haruni ambayo ilichipuka tena iko ndani yao. Sikiliza nikwambie, liko tumaini kwenye mti uliokatwa, yako matumaini ndani ya mlokole. Hata kama leo unaweza ukamwona hana, ila usimdharau mtu aliyembeba Yesu.
Maana Yesu wetu ni mguu pande mguu sawa, nyuma geuka. Leo unayemwona ni wa chini, Yesu anaweza kumweka juu. Leo unayemwona hana maana, Yesu anaweza kumweka juu, ukabaki unashangaa, maana liko tumaini. Yesu anaweza kuchipusha. Haleluya, haleluya.
Ninampenda huyo Yesu. Niliwashuhudia kadogo wakati nimeokoka, wakati ndio ninaingia kwa Yesu, nilikuwa kamtu ambako hakana maana, hakana maana. Mwanangu, mimi nimeingia ndani ya Yesu, hata nguo za kuendea kanisani sina. Unayeniona leo, kuna wakati mpaka nilikuwa ninakaa ninatazama, ninasema hivi, nitakujaga nivaage na mimi kaunda suti, nitakujaga na mimi nivae suti. Mwanangu, nilikaa zaidi ya miezi miwili, nguo yangu niliyokuwa naendea shule ndio hiyo hiyo Jumapili ninafua naenda nayo ibada, ndio hiyo hiyo ninayonyoosha tena ninakwenda. Sina nguo, nina suruali moja na shati moja. Ila pamoja na hayo yote sikumwacha Yesu. Nikawa natazama ninasema, Yesu wangu niliyemwamini lazima nione akitenda kwa maisha yangu. Nataka nikwambie, wengine vijana wenzangu ambao kwao kuliki zilikuwepo, wazazi wao walikuwa na uwezo, wakawa wakiambia waje kanisani, wanasema kule kanisani yupo Osigero. Sikiliza nikwambie, kuna mahali ambapo mtu anaweza akakuona leo. Sikia, leo yako isitafasiri kesho yako. Leo kweli ukijicheki mfukoni unasema sina hela, ila sema mimi ni tajiri, mimi ni mwenye mali zote, mimi ni mwenye utajiri wote. Aliye na Yesu amebeba vyote, anamiliki vyote. Haleluya, haleluya. Hey. Mwanangu, nilipo struggle nikakubali, nikasema Yesu, mimi sina chochote, sina mali yoyote, sina pesa yoyote, ila ni ya wewe Bwana. Mimi nachagua kukutumikia, mimi nachagua kutembea katika nyumba yako. Nataka nikwambie, haikupita muda mrefu, mambo yakabadilika, mambo yakabadilika. Walioniita houseboy nikaanza kuwapa maelekezo, ninawaambia nyoka, wewe pita hapa. Bwana akaniinua, Yesu akaniinua. Hata hivi sasa ninavyokuambia, mahali ninapokaa wao hawawezi kukaa, watu ninaoongea nao wao hawawezi kuongea nao, watu naokutana nao wao hawawezi kutana nao. Yesu ameniinua, Yesu ameniinua. Yale machozi niliyoyalia Yesu aliondoa, Yesu alifuta. Ni maombi yangu leo, hata na kwako inawezekana. Umelewa inatosha, umevuta bangi inatosha, watu wamekutenga, wamekukataa, wakaona hufai. Sikia nikwambie jioni ya leo, wewe ni mtu wa thamani sana, wewe ni mtu wa thamani sana. Hata kama unalewa, Yesu bado anakupenda. Hata kama unazini, Yesu anakupenda. Leo
Toa maisha yako mpe huyu Bwana. Toa maisha yako mpe huyu Yesu. Yeye huwa ni mtaalamu wa kufuta historia na makosa. Haleluya, haleluya, haleluya. Yohana akiwa Patmo, Biblia inasema katika ule mlango wa 5, wakati yuko pale akakiona kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimegongwa mihuri. Biblia inasema hapakuonekana mtu aliyeweza kukifungua, hapakuonekana hata aliyeweza kukitazama, hakuonekana hata mmoja, hakuonekana hata mmoja, hakuwepo hata mmoja, hakuwepo, hakuwepo. Yohana akaanza kulia, anasema ni nani? Nani atafungua? Nani atafungua? Nani atafungua? Oh my gosh. Sikiliza nikwambie, maisha yako yako mikononi mwa Mungu.
Yako mikononi mwa Mungu. Shetani hana mamlaka na maisha yako. Shetani hana nafasi kwenye ndoa yako. Shetani hana nafasi kwenye ujana wako. Hana nafasi kwenye ubinti wako. Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Kwa nini Yohana analia? Kwa sababu kile kitabu kilikuwa kimebeba hatima ya maisha ya wanadamu. Hatima ya maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Hatima ya maisha yako, maswali ya majibu yako, maswali ya kichwa chako, maswali ya fahamu zako yako mikononi mwa Mungu. Wale wazee wakamtazama, wakamwambia, sikia, usilie tena, usilie tena, sikia. Leo watu wengi wanalia kwenye wimbi la uchumi. Wimbi la uchumi limekuwa kizungumkuti. Viumbe vya rohoni vimetake over, vimetawala, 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 vinawawinda wanadamu ambao hawana code name satanist, ili waweze kuwafanya waisujudie ile sanamu. Watu wengi leo wamepiga magoti kwa shetani ili awape msaada. Wamekubali kukana asili yao ya kibinadamu, wamekubali kupiga magoti, maana hawakuwa na msaada. Maswali yao hayakuwa na majibu. Hata walipoenda kwa mitume na manabii wa kileo wanaokimbiliwa, nikasikia ushuhuda wa baba mmoja. Yeye alikuwa yuko Mwanza, ni mfanya biashara, amejiunga na kundi la Illuminati, ushetani umetawala. Baadaye akaona yale maisha yake ni ya taabu, akasikia yuko nabii mkubwa Dar es Salaam, akakimbia kwenda mpaka Dar es Salaam. Anafika kwa yule nabii, yule nabii anamwambia, wewe vumilia, na mimi ni mwanachama kama wewe, na mimi nina mapito yangu kama wewe, ila nimevumilia, nawe vumilia. Hata walipokimbilia kule, wakawakuta hata wale nao ni makodi name satanist, wameshauza utu wao, wametaka wingi wa mali, wametaka wingi wa fedha. Leo dunia haina majibu, leo watu hawana majibu. Injili ya kweli iko wapi? Watu wanajiuliza twende wapi? Watu wanajiuliza twende kwa nani? Nani tumwamini? Nani tumwamini? Sikia, imani yako na tumaini lako usiliweke kwa mwanadamu. Imani yako na tumaini lako usiliweke ndani ya ndugu yako. Usiweke ndani yao. Imani yako weka ndani ya Yesu. Yesu peke yake ndiye mwenye majibu ya maswali yako. Yesu peke yake ndiye mwenye jibu la maswali juu ya watoto wako. Haleluya, haleluya. Mama mmoja akawa na maswali mazito, akajiuliza, maswali yangu tayapata wapi? Majibu yangu tayapata wapi? Akatoka Kigoma akaenda mpaka Kasulu. Akafika pale Kasulu akaenda kwa mganga wa kienyeji. Yule mama alikuwa ananihadisia. Akaenda mpaka Kasulu kwa mganga wa kienyeji. Anasema walikuwepo wako wanawake wawili, yeye pamoja na mwenzake, wakaenda kutafuta dawa. Dawa ni kichuguu ambacho hakitoi kumbikumbi. Kasema inatakiwa waende kukitafuta. Mganga akawatwika ndoo za maji, kila mmoja akaambiwa abebe ndoo ya lita 20, ndoo kubwa ya maji, halafu imejaa mpaka juu, imejaa mpaka juu. Halafu anasema haitakiwi hata tone la maji limwagike.
Maana tone moja likidondoka umeharibu dawa. Yule mama ananiambia wakatembea kutafuta kichuguu kuanzia saa 4, wa kwanza wakakipata saa 6, masaa mawili. Wakati mwenzake anaogeshwa ni mwanamke, anayewaogesha ni mganga mwanaume, unavua nguo zote kwenye kichuguu, yeye amebeba ndoo kichwani, hamna kutua.
Watu wana maswali yasiyo na majibu, wamejiuliza, hawajui namna wasaidie, hawana wa kuwasaidia.
Yule mama anasema nikaenda naye yule mganga mpaka saa 9, kuanzia saa 4, masaa 5 nimebeba ndoo kichwani, tumepanda kile kichuguu. Leo nimetoka kule, lakini hali yangu bado ni mbaya, bado ni mbaya,
bado ni mbaya. Sikia, wakati huu tulio nao ni wakati ambao mnatakiwa kuwa macho, mnatakiwa kuwa makini. Matapeli wamekuwa wengi, hawana haja na roho yako.
Ukisikia mhubiri mahubiri yake ni toa sadaka, ni saa ya kwenda Ulaya, huyo ujue ni tapeli. Huyo ni tapeli, hana msaada na wewe, hana. Haleluya! Hii ni habari njema iletayo amani. Inasema yeyote aliye na kiu na aje kwangu, nami nitampa maji yaliyo hai, naye atakuwa salama. Haleluya! Yule mama alipokuja nikamwambia, sikia,
jibu lako ni moja,
mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako. Akaniambia ni kweli. Nikamwambia naam, mpe Yesu maisha yako. Alipokubali nikamwekea mkono, mapepo yakalipuka. Tuko watu 30, tuliagizwa tufunge kizazi, tuliagizwa tufunge maisha yake,
ila tumemtesa vya kutosha,
ila leo tumesalenda, tunaondoka. Yule mama akawa huru tangu saa ile, akawa mzima tangu saa ile, akafunguliwa. Sikia nikwambie, majibu ya maswali yako hayako kwa mganga, majibu yako hayako kwa mwanadamu, majibu yako yako ndani ya Yesu. Leo mpe Yesu maisha yako,
mpe Yesu. Acha kuingia mguu pande mguu sawa, ingia mzima mzima. Zama, zama kwa Yesu, zama kwa Yesu, zama kwa Yesu. Fanya makao ndani yake, naye afanye makao ndani yako, utakuwa salama. Ndoa yako itakuwa salama,
watoto wako watakuwa salama, familia yako itakuwa salama, biashara yako itakuwa salama.
Hata kama maadui watakuwa wengi, Biblia inaniambia Bwana atawatawanya, wataondoka mbele yako kwa njia saba. Hawatakupata wewe, hawatakuweza wewe, hawataweza watoto wako, hawataiweza ndoa yako, hawataiweza familia yako, hawataweza uchumi wako, hawataweza mali yako. Sema amina, amina. Sema hawataniweza, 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 maana sheria ya Roho imeweka uzima ndani yangu. Sema amina, amina. Sema amina, amina.
Simama juu kwa miguu yako.